Tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka huu 2023, maeneo ya mtaa wetu wa Kambarage hapa wilayani Njombe, majambazi wapatao wawili walivamia nyumbani kwa Golden Luoga ambaye alikuwa na kakake pale ndani anayeitwa Faraja Luoga, wakawajeruhi kwa risasi na bahati mbaya wote wawili wakafariki. Yule Faraja alifariki akiwa njiani anapelekwa hospitali, lakini Golden alifariki akiwa anapatiwa matibabu kule hospitali ya rufaa Mbeya tarehe 1 mwezi wa 9 alfajiri. Sasa baada ya tukio lile la ujambazi, niliwaambia wana Njombe kwamba jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinalifuatilia kwa karibu tukio hili, na tuliahidi tutawatafuta wahalifu hao popote walipo ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Katika operation hiyo tarehe 1, kwa maana ya jana, tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu 2023, maeneo ya mtaa wa Chaugingi, tulimkamata bwana mmoja anaitwa Saidi Mohamedi Bakari mwenye umri wa miaka 52 na ni mkazi wa Chamazi, Dar es Salaam. Baada ya kumkamata tulimkuta akiwa na vifaa vifuatavyo. Alikuwa na simu 4, mashine posi mashine 2, moja ya CRDB na moja ya NMB, na begi moja jeusi mali ya Golden Luoga ambaye ni marehemu kwa sasa. Na baada ya kumfuatilia sana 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 na kufanya mahojiano, akawa ametuambia mipango yao itakayofuata ya kutafuta fedha zaidi, kwa sababu siku ile ya tukio pamoja na vifaa hivi walivyochukua, walichukua pia shilingi 104,000. Kwa hiyo wakaona hizo hazitoshi, wakapanga kufanya tukio kwenye sheli ya Oryx, kituo cha mafuta kinaitwa Oryx hapa Njombe, ambako leo majira haya ya usiku wakapanga waje wapige hapa na kupora fedha. Kwa kutokana na ufuatiliaji huo tukafanya mipango ili wenzake waje hapa. Kwa hiyo tukaweka mtego ili tuje tuwabaini na kuwakamata hapa. Wakati tunafika eneo hili la kituo cha mafuta cha Oryx, wenzao walipomuona akiwa na askari wakashtuka, na wahalifu huwa wanapeana signal, wanapeana ishara. Kwa hiyo na sisi tunaamini walipeana ishara. Wenzao waliposhtuka, askari waliposhtuka kwamba hao wanakimbia, kupiga risasi juu ili wasimame, wakajibu. Walipokuwa wanajibu, bahati mbaya askari wa kwetu nao wakawajeruhi hao majeruhi watatu ambao mnaweza kuwaona hapo kwenye gari. Na yeye huyu ni mmojawapo aliyejeruhiwa, kwa sababu naye alivyoona risasi zinapigwa kwa wingi akaona apate fursa ya kukimbia. Kwa hiyo naye amejeruhiwa na wote wako kwenye gari. Katika eneo la tukio tumeweza kukamata silaha mbili za moto ambazo nadhani mtaziona. Silaha hiyo ni hizi hapa. Hii ni rifle, unaweza ukaiona vizuri, yenye namba za usajili TZK 67851, ambayo unaweza ukaona hapa ina risasi 7. Risasi zake hizi hapa 7. Hizi ni risasi za rifle, unaweza mkaziona waandishi wa habari, 7. Lakini pia tumeweza kupata kuokota maganda mawili ambayo walijaribu kujibu mapigo. Haya ni maganda ya risasi mawili ya silaha aina ya rifle. Lakini pia kwenye eneo la tukio tumekamata hii silaha. Hii ni shotgun.
Yenye namba TZK 52017 ambayo imetengenezwa nchini Uingereza kwenye mji wa Birmingham, Uingereza. Lakini pia tumeweza kukamata pale kwenye eneo la tukio risasi za shotgun 11. Hizi ni risasi za shotgun 11. Lakini pia waandishi wa habari mnaweza mkaona tumekamata hizi ni sime mbili. Sime kwenye mabegi yao walikuwa pia wamejihami kwa sime. Lakini unaweza ukaona pia walikuwa na panga. Hili ni panga, unaweza ukaona ni hatari. Lakini pia na nondo. Hii ni nondo ambayo inatumika kwa ajili ya kubenjua madirisha na makufuli. Hata uwe na kufuli namna gani, akishaingiza hii basi ujue lazima lifunguliwe. Na haya ni mabegi yao, mabegi mawili ambayo walikuwa nayo na wakawa wameweka hivyo vifaa ambavyo nimewaonyesha. Kwa hiyo mimi niwajulishe wana Njombe na Watanzania kwa ujumla kwamba kama nilivyowaahidi, jeshi la polisi halina muhali na mhalifu. Ukitenda uhalifu ujue utatafutwa popote ulipo na lazima utashughulikiwa vizuri kwa mujibu wa sheria. Wahalifu hawa wametenda tukio baya, wameua wenzetu wawili, lakini nao wameingia kwenye mtego. Kwa hiyo sisi tunatoa wito zaidi kwa wana Njombe waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Uhalifu huu tutaumaliza na nadhani ndio mwisho wao, na nawataka au nawasihi wale wafanyabiashara wa miamala ya kifedha walikuwa na taharuki kubwa, wanaogopa kwamba sasa tunaona silaha zinaongezeka na nini. Wahalifu hao tumeshawatia mbaroni na sasa nawataka waendelee na shughuli zao za uzalishaji za biashara maeneo mbalimbali. Hali ya mkoa wetu ni shwari.